Of government expenditure.
Jopo la kuwapiga msasa watu waliotuma maombi ya kuteuliwa kama makamishna wanne wa tume ya uchaguzi nchini IEBC linatarajiwa kuanza vikao vya kuwahoji hapo kesho. Jumla ya watu 36 waliopita hatua ya kwanza ya mchujo watahojiwa. Mahojiano hayo yatakayodumu kipindi cha siku 12 yatajumuisha mtihani wa kuandika. Wakati huo huo, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ametoa changamoto kwa bunge la kitaifa kujadili na kuidhinisha mswada ama miswada mitatu muhimu ambayo tume hiyo inastahili kutumia katika shughuli zake za kujiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Chris Thairu anatuarifu.
Tume ya IEBC imekuwa ikiendesha shughuli zake kwa kipindi cha miaka 3 bila makamishna wanne, swala ambalo limekuwa likiibua hoja za kisheria. Hii ni baada ya makamishna Connie Maina, Margaret Mwachanya na Paul Kurgat kujiuzulu. Na sasa kuziba pengo hilo, zoezi la kuwahoji waliotuma maombi linaanza hapo kesho. Ikizingatiwa makamishna watatu waliobaki wote ni wanaume, ili kutimiza hitaji la kikatiba la usawa wa kijinsia, jopo la uteuzi lina kibarua cha kuwatafuta wanawake watakaotosha kuendesha shughuli za tume. Zaidi ya Wakenya 700 walituma maombi kuteuliwa kama makamishna, lakini 36 tu ndio waliopita hatua ya mchujo na sasa ni wanne tu ndio watakaofua dafu. Mzigo uliopo kwa sasa ni kwamba makamishna waliobaki bado wanajitayarisha kuandaa uchaguzi mkuu ujao. Mwenyekiti Wafula Chebukati akighadhabishwa na bunge kwa kukosa kupitisha sheria muhimu kabla ya mwezi ujao.
The Commission, after the post-election evaluation report, came up with draft legislation which needs to have been passed by Parliament now to enable the Commission to run certain electoral activities and also improve on where we came from in 2017.
Miswada hiyo mitatu muhimu ni pamoja na sheria ambayo inastahili kuipa tume hiyo nguvu za kuamua kiasi cha wanasiasa wanastahili kuchangisha kufadhili kampeni zao, mswada wa kura ya maamuzi pamoja na mswada wa mipaka na maeneo bunge. Tayari mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameelezea hofu yake kuhusu kutokuwepo na sheria za kutosha kupambana na wachochezi nchini.
Under the Election Offences Act, a lot of the offenses there tend to concentrate on offenses that happen during election and after. And therefore, even when we want to take action, and when you look at the evidence that is presented, it might not reach the threshold that is required.
Serikali imedokeza kuwa imetambua maeneo yenye hatari ya kukumbwa na vurugu za uchaguzi.
There is a likelihood that we might see another 2007, because as investigators and as prosecutors, there is very little that we can do under the Election Offences Act.
Wakati huo huo, tume ya uchaguzi nchini inastahili kuanza shughuli ya kuandikisha wapiga kura kote nchini.
Mass voter registration means we shall be in every ward, every other marketplace, and appeal to Kenyans to come out and register. And we hope to target at least 4 million, a minimum of 4 million young Kenyans.
Wafanyikazi wa serikali ambao wanapanga kujiunga na siasa wanastahili kujiuzulu kabla ya mwezi Februari mwaka ujao. Chris Thairu, KTN News.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.